Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lilalamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sadatul kiram ayuha almu'minun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Mtume anasema wallahi hajaamini, wallahi hajaamini, wallahi hajaamini. Wakamuuliza, nani huyo ambaye hajaamini ya Rasulallah, ambaye tunaona sisi khaba wa khasir, ameangamia na amehasirika. Mtume akasema la yamanu jaruhu bawaiqa, ni yule ambaye hajasalimika jirani yake na shari zake. Naam, bawaiq yani shari, shari zake. Ndugu zangu katika imani, Mtume katika hadithi nyingine anasema mazala Jibrila yusini, bado Jibrili ananihusia kuhusu nini? Kuhusu jirani, anil jar, hatta dhanantu sayuwarithu, mpaka nikadhania atamrithisha, yani kama vile atanambia pia ana haki ya kurithi. Yote hii tuwatendee wema majirani, hata ikiwa jirani mbaya, wewe mtendee wema. Ahsin man asaa ilaik, mtendee wema anayekutendea ubaya. Usifanye ubaya kwa ubaya, si katika tabia za waumini. Naam, ndugu zangu katika imani, halla halla kwa majirani, tujitahidini tupate thawabu. Kuna wako walioingia motoni kwa sababu hawakutendea haki majirani, wakisali, wakisimama nyakati za usiku, lakini wakiudhi majirani. Tusiwaudhi majirani, tumwombe Allah atupe moyo mzuri wa kuwatendea wema majirani zetu. Naam, wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.